Mwanamichezo, hao ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamewasili hapa kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 2 Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Dodoma, Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Fountain Gate. Meneja wa timu huyo akiwa anateremka. Utaona pia hapo benchi la ufundi akiwemo kocha mkuu Robertinho Oliveira na jopo la wachezaji pia ambao wanaunda kikosi kinachoelekea kule Singida kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Fountain Gate. Simba hawa na usafiri wa kwanza wamebeba benchi la ufundi. Tutaona wachezaji pia wakiwa wanawasili hapo kwa utulivu kweli kweli kuja kwenda kukimenya dhidi ya Singida Fountain Gate, safari ambayo inapitia Dodoma, Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utapigwa Jumapili majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Simba hao wako hapa. Na kocha hapa Robertinho Oliveira akiwa na benchi lake la ufundi kwa utulivu. Robertinho Oliveira huyo akiwa yuko hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuanza safari ya kwenda kuwakabili Singida Fountain Gate. Kwa mbali namuona Moses Phiri MP yuko hapa, nyota wa kimataifa wa Zambia, na akiwa amewasili hapa. Kibu Dennis Mkandaji na yeye anashuka hapa kwa utulivu kabisa, namuona Kibu Dennis Mkandaji. Kwa nyuma ni Clatous Chota Chama akili ama The Brain akiwa na Shabani Idi Chilunda, nyota wa zamani wa Azam FC. Clatous Chama huyo kama unavyomuona hapo safi. Zimbwe Junior Mohamed Hussein Mbavu Kunesa naye anateremka hapa akiwa na Ayub Lakred Nyanda huyo, Nyanda la boli Ayub Lakred akiwa na Mbavu Kunesa Zimbwe Junior. Kenneth Wilson Juma, Israel Patrick Mwenda wako hapa kwa utulivu. Andre Somba Onana, Ali Salum Gloves Ulimbo yupo, Che Malone Fondoh, ukuta wa Eriko na yupo hapa. Sadio Kanuti Putin yuko pia, Shomari Salum Kapombe Baba Esther akiwa na Hussein Abel goalkeeper huyo wa Simba aliwatumikia KMC msimu uliopita. Hussein Kazi nyota wa zamani wa Geita Gold yupo kama unavyoona wako tulivu hapo Simba hao wakiwa wanafanya maandalizi ya mwisho mwisho hapa kwenda kuingia ndani na kuanza safari ya kuelekea Dodoma, Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Fountain Gate. Wanalunyas hawa wakiwa wamekamilika hapa kwa utulivu kweli kweli, wanapata picha nzuri kupitia Mpenja TV kwa uzuri kabisa, kwa uzuri kabisa. Captain
Kuna mtu special kuongea. Kuna mtu special kuongea kaka.
Captain, okay. Kila la heri. Simba hao wakiwa wako, nikukumbushe tena ni mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Fountain Gate. Jopo hilo la wachezaji wa Simba likiwa linaanza safari hapa ya kuelekea Dodoma, Dodoma kisha Singida, na mchezo utapigwa Jumapili kwa kumbukumbu nzuri. Simba wametokea Mbeya. Tuzungumze kidogo na Hussein Kazi. Hussein Kazi, vipi hali?
Fresh na wai.
Kheri.
Kweli, yeah.
Mnaanza safari ya kuelekea Dodoma, Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars. Maandalizi yenu kama wachezaji, mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Prison, muda wa kupumzika sio mrefu, mnakwenda kuwavaa Singida. Nini ambacho mnakiwaza kichwani?
Yeah, kwa sisi hatujajiandaa kwa ajili ya mechi moja au mechi mbili. Sisi tumejiandaa kwa sababu ya msimu mzima. Kwa hiyo ina maana sisi tupo tayari kwenda kupambana hiyo siku ya Jumapili baina ya Singida, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kupata matokeo.
Okay. Kwa sasa mnaongoza kilele cha ligi kuu ya NBC. Na hii inawapa morali zaidi na kuzidi kutamani kushinda michezo mingi ya ligi kuu ya NBC na mzidi kujikita pale.
Yeah, kwa sababu ligi ni si rahisi. Ligi ni ngumu. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa hii opportunity ile tulipata, kwa ile gap tulipata, kwa kuweza kufanya vizuri na kuweza kushikilia ile nafasi tulikokuwepo na kuweza kutoa ubingwa msimu huu.
Hatima ya wanasimba mmeibeba nyie, burudani ya wanasimba nyie ndio mmeibeba.
Sawa.
Wategemee kuona burudani ya namna yake kwenye dimba la Liti.
Yeah. Sisi ligi ndo kwanza imeanza. Ligi ndo kwanza imeanza na sisi tupo tayari. Kwa Kuweza kuwafurahisha wapenzi wa Simba na kwa kuweza kuwapa furaha mashabiki wetu wa soka, na tupo tayari kupambana kwa mechi zote ambazo sio ya Jumapili tu, mechi zote kwa kuweza mashabiki wa Simba kwa kuwapa furaha.
Alama tatu za Dar es Salaam.
Inshallah.
Asante sana.
Nashukuru.
Na wachezaji wa Simba hawa. Jean Belek. Hai. Mnakwenda kushinda ngapi? Kwa ishara ya vidole ngapi? Okay, pole. Sawa. Jean Baleke huyu akionyesha ishara ya kuwa na tatizo kwenye mguu.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.